Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kutumia lugha ya kipumbavu kwa huyu kocha wa mataji kuifanyia utani klabu ya Yanga. Hakuna utani wa kuitana nyani au mbwa, na wasina kuwaomba wanasimba wenzangu msitumie utani wetu wa jadi kama silaha ya kusema chochote kwao. Waacheni watuite kila jina, ila msiwaite majina yenye vinasaba vya ubaguzi. Nipo chini ya miguu yenu. Utani wa kibaguzi ni dhambi hata katika dini zetu. Najua nyinyi ni waelewa na ni watu mnaozingatia maadili. Msikubali kushiriki mambo ya hovyo. Uto ni wenzetu na ni watani zetu, ila wasio maadui zetu. Naamini mtanielewa wafuasi wa machampioni wa nchi. Huo ni ujumbe wa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, akiwaomba wapenzi na wanachama wa klabu ya soka ya Simba kutotumia majina ya kibaguzi katika kutaniana na watani zao wa jadi, yani Dar es Salaam Young Africans. Suala hili linakuja mara baada ya kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael kutoa maneno ya kibaguzi ambayo yamesababisha tafrani kubwa hadi yeye kuweza kutimuliwa kazi katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini licha ya Eymael kutumia majina hayo, kumekuwa pia na baadhi ya watu maarufu nao wakitumia majina hayo kwa ajili ya kuweza kuwatania baadhi ya wachezaji, kuitania klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, namaanisha hivyo. Ukitembelea katika ukurasa wa Instagram wa Oscar Oscar JR ambaye ni mtangazaji wa kituo cha EFM, hasa kile kipindi cha Sports HQ, amekuwa akipost baadhi ya picha ambazo zimekuwa na caption zinazoonesha kufurahia hichi ambacho amekisema Luc Eymael. Ukitizama picha hii ambayo ameposti Oscar Oscar JR, amesema sisi tumeitwa Simba tangu mwaka 1935, nyie mmeitwa nyani siku moja tu mnalalamika. Na ni picha ambayo ameonekana wanayanga wengi wakipokea kwa vibaya, akionyesha kudhihaki swala hili ambalo linaendelea, wakati wengine wakilichukulia swala hili kwa userious mkubwa, na wengine wameona kama analeta utani ambao hauna maana katika kipindi hichi ambacho tunatakiwa kuungana na kupinga hivi vitendo vya kibaguzi ambavyo amevizungumza kocha huyu wa klabu ya soka ya Yanga, anamzungumzia Luc Eymael. Maneno ya Luc Eymael hayawezi kumfurahisha mwanasoka yoyote ama mpenda michezo yoyote, hata mwanasiasa hapa nchini Tanzania, kwa sababu alizungumza maneno ambayo hayana afadhali kabisa katika soka letu. Maneno ya Eymael alizungumza wakati mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ulipomalizika, alisema I don't enjoy your country Tanzania, you are uneducated people, I'm disgusted, I don't have a car, I don't have Wi-Fi or DSTV. These fans don't know anything about football. It's like monkeys or dogs when they are shouting. Nikitafsiri maneno haya alisema si enjoy kuwepo hapa nchini Tanzania, nyie watu hakuna elimu, hamna elimu yoyote watu wa Tanzania. Nimechukizwa sana, sina gari, sina wifi, sina hata DSTV. Hawa mashabiki hawajui chochote kuhusu mpira, ni kama mbwa ama nyani ambao wanabweka wakati ambapo wanazungumzia mpira. Hayo ndo alikuwa maneno ya Eymael ambaye tulisikia uongozi wa Yanga siku ya jana ukiweza kumtimua kazi mara baada ya kutoa maneno hayo ya kibaguzi katika klabu yake ya Yanga na akiwa kama kocha mkuu, na pia imeweza kuleta tafrani kubwa sana kwa watu ambao wanafuatilia mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo so far hii ndo taarifa kutokea kwa Haji Sunday Manara. Yeye ameona aje kitofauti kwa ajili ya kueleza kile ambacho kinaendelea dhidi ya Luc Eymael. Lakini sio tu Haji Sunday Manara, baadhi ya wachambuzi na wachezaji wa zamani wa soka hapa nchini Tanzania wameungana mkono na uongozi wa Yanga kumtimua kocha wao Luc Eymael kutokana na kauli za kibaguzi ambazo alizitoa. Katika siku ya Jumapili kwenye mitandao ya kijamii ilisambaa sauti ya kocha huyo akitoa maneno ya kibaguzi kwa mashabiki wa klabu hiyo na kuzua mjadala mkubwa kwa wadau wengi wa michezo hapa nchini Tanzania. Tayari uongozi wa Yanga kupitia kaimu katibu mkuu Simon Patrick umetoa taarifa kwa vyombo vya habari ya kumfuta kazi kocha huyo na pia kuwaomba radhi mashabiki wa viongozi pamoja na nchi. Shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wameomba wanachama na wapenzi wa klabu hiyo Kwa kitendo hicho cha ubaguzi kilichotokea. Pia TFF kupitia ofisa wa habari wake Clifford Mario Ndimbo imesema itamfikisha Eymael kwenye vyombo husika kutokana na matamshi yake ya kibaguzi. Vile vile itawasilisha katika shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA kuhusu kauli hizo na shirikisho hilo liweze kumchukulia hatua licha ya kuwa tayari ameshafutwa kazi na klabu ya Yanga. Uongozi wa Yanga umesikitishwa na kauli zisizo za kiungwana za kibaguzi. Tumemfuta kazi na tunahakikisha ataondoka nchini haraka iwezekanavyo, imesema taarifa kutoka Yanga. Mchambuzi wa michezo Ali Mayai amesema kauli aliyoitoa Eymael sio nzuri, kwani ameichafua taswira ya klabu ya soka ya Yanga. Tetesi za Yanga za kuachana na kocha zilikuwepo hata kabla ya hiyo kauli ya kocha. Kutokana na hivyo, ni kama kauli hiyo imechagiza tu kuharakishwa uamuzi wa Yanga kumtimua kocha huyo. Eymael amekosea sana, kwani kutoa siri au madhaifu ya familia yako sio kitu kizuri, maana inaharibu taswira ya club na hata mwenyewe inamharibia. Imeonyesha kwa kiasi fulani alivyo na mapungufu ya kimaadili kama kocha, alisema Mayai. Naye kiungo wa zamani wa Yanga Sekilojo Chambua alisema Yanga haijakosea kumtimua Eymael kutokana na kauli yake hiyo ya kibaguzi. Ubaguzi unapingwa duniani kote, hivyo uongozi wa Yanga umefanya jambo zuri na la maana kumtimua, sababu Eymael alikuwa na matatizo mengi nyuma ya pazia ambayo mashabiki walikuwa hawajui na viongozi walikuwa wakikaa kimya, na hivyo kwa sasa nafikiri wamechoshwa na mambo yake, alimaliza Chambua. Hao ni baadhi ya nyota na wachezaji wa zamani wa klabu soka ya Yanga wakitoa msimamo wao kuhusiana na sakata hili la kocha Luc Eymael kuweza kutimuliwa, na pia wanamichezo wengi wameungana kwenye baadhi ya vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikionyesha baadhi ya vitu ambavyo vinaleta ubaguzi hasa kwa nchi yetu ya Tanzania. Kama unakumbuka, Eymael wakati anapoteza mchezo wake dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Taifa, ilikuwa ni mchezo wake wa pili mfululizo, alianza kutoa kauli za ubaguzi hasa baada ya kumhusisha mwamuzi wa mchezo ule kuwa amembagua yeye, na baadaye tulishuhudia shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wakiweza kumpa onyo kali Luc Eymael kuhusiana na kauli aliyoitoa kwa mwamuzi katika mchezo ule dhidi ya Azam FC. Lakini baada ya hapo wakawa wamesamee mashabiki pamoja na wanamichezo hapa nchini Tanzania, wakawa wamesamee na kusahau kauli hiyo ya Eymael na kuendelea na maisha, na hakuonesha kauli nyingine yoyote ama taratibu nyingine zozote za ubaguzi katika kipindi chote ambacho alikuwa amesalia mpaka pale ambapo aliweza kutoa kauli hiyo baada ya kumalizika kwa mchezo wa Mtibwa Sugar. Lakini pia kauli hiyo inanasibishwa na taarifa na tetesi za Eymael kuweza kufukuzwa kazi kabla hata ya kutoa kauli hiyo. Kama utakumbuka, baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Yanga, viongozi wengi dhidi ya Simba watani zao kwenye mchezo ule wa nusu fainali, viongozi wengi wa Yanga walianza kumhusisha Eymael na kutimuliwa, hasa mara baada ya pia sakata la Bernard Morrison kuanza kuchukua nafasi katika klabu ya soka ya Yanga, matukio mengi ya kinidhamu, lakini pia kuhusishwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kina Charles Boniface Mkwasa pamoja na Manyika ambao ni wasaidizi wake katika benchi la ufundi, ilikuwa inamweka Eymael katika nafasi ambayo sio nzuri sana katika klabu ya Yanga, na pengine tetesi za kufukuzwa kwake zilianza mapema, lakini baada ya kauli hii ambayo alitoa Eymael, basi ikawa imeharakisha ule mchakato wa kuweza kutimuliwa, kwani tayari vikao vilikwisha kaliwa na Eymael alikuwa hana kile ambacho amekibakiza katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia jinsi gani ambavyo kauli hii imeweza kuharakisha ule mchakato wa Eymael kutimuliwa, lakini pia pengine yeye alijua ana kilichosalia katika klabu ya Yanga, ndio maana akaweza kutoa kauli hii. Kwa hiyo impact ya kauli hii ambayo ameitoa Eymael itaonekana pale ambapo shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF watawasilisha katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF kuhusiana na hichi kitendo ambacho ama kauli hii ambayo Eymael ameitoa, lakini pia wafike mbali zaidi kuwakilisha nyaraka zao katika shirikisho la mpira duniani FIFA na kuona jinsi gani ambavyo watampa adhabu Luc Eymael, kwa sababu kufutwa kazi tu katika klabu ya Yanga haitakuwa imeleta suluhisho lolote, bali inatakiwa apatiwe adhabu nyingine katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF endapo atapata klabu nyingine ya kuinoa barani Afrika, lakini pia endapo atapata klabu nyingine nje ya Afrika, basi atakutana na FIFA ambao atampatia adhabu kutokana na kuwepo katika kauli hii ambayo ameweza kuitoa. Kwa hiyo so far Tumemshuhudia Haji Sunday Manara yeye akitoa kauli ya kiungwana kabisa na kuweza kuepuka maneno ya kibaguzi ambayo yametumiwa na baadhi ya watu. Hem, nipe komenti yako, unazungumziaje kauli ambayo ameitoa Haji Sunday Manara akiwataka wanasimba wasiweze kutumia kauli za kibaguzi ambayo Eymael amezitoa, lakini pia unazungumziaje Oscar JR kuweza kuleta kauli za kibaguzi kwenye hichi alichokisema Eymael?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.